Chija. Jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limeteketeza zaidi ya ekari 25 za bangi zilizokuwa zikilimwa kando ya mto Mgeta wilayani Mvomero. Kufuatia tukio hilo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe ameliagiza jeshi la polisi kuwakamata mara moja mtendaji wa kata ya Luhale na kijiji cha Masalawe walioshindwa kutekeleza agizo la serikali la kudhibiti dawa za kulevya nchini. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani.
Ni safari iliyoanza saa 9 za usiku iliyokuwa ya kushtukiza kwa ajili ya kutafuta mashamba ya bangi na wamiliki wake, safari ambayo ilikuwa ni ya kupanda milima na kushuka katika tarafa ya Mgeta, eneo linalosifika kwa kuwa na vilima virefu huku vikiwa vimesheheni kilimo cha bangi.
Wewe si begi na mali za si begi jamaa
Na baada ya kufika katika eneo hilo, kamati hiyo ya ulinzi na usalama ikakutana uso kwa uso na wamiliki wa mashamba hayo, akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Lifuna Asteri Telesfori.
Kwa nini mnalima bangi? Morogoro hii kwani ya kulima bangi? Kila kitu kilima mkoa wa Morogoro kinastawi.
Nikahamasika, nikaangalia kwamba nitabidi na mimi nilime, niwahi kulima mapema kama wenzangu wanavyowahi kulima, ila lengo na mimi angalau ningeweza kujikwamua katika ugumu wangu wa maisha.
Zoezi la kuteketeza mashamba hayo likafanyika huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe akisema serikali itaendelea kufanya msako katika wilaya zote ili kubaini wanaojihusisha na kilimo hicho.
Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, tangu operation hii imeanza mpaka mamlaka ya mkoa na mamlaka ya wilaya zimetoka mbali kuja kufanya operation hii hapa. Wao walikuwa wapi? Na maelekezo haya tumeyatoa kwa mkoa mzima wa Morogoro. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji naye lazima tumkamate leo hii na mtendaji wa kata wote wawe ndani. Huyo mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji hawa tumeshakamata. Mwenyekiti wa kitongoji tena ambaye anamiliki na mashamba na kihistoria alikuwa ni balozi. Ina maana huyu alikuwa anaendekeza mambo ya uhalifu akiwa balozi, akaona huyu anafaa, akamchagua kuwa mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu ya kuendekeza uhalifu. Sasa kama angekuwa ni mtu mzuri, kiongozi mzuri, operation tangu imeanza kwa nguvu kubwa kabisa katika awamu hii, angetumia busara hiyo ya uongozi, kwa sababu kiongozi manake wewe unakuwa ni namba moja kuhimiza swala la ulinzi, usalama na amani.
Kamishna wa operesheni wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Mihayo Msikeri amesema zoezi hilo ni endelevu kwa nchi nzima, huku kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei akizungumzia utekelezaji wa msako huo.
Lakini binadamu ni binadamu, anapenda kujaribu. Sasa serikali haijaribiwi, sisi hatutalala. Sehemu yoyote ambapo tunapata taarifa ya wale watu ambao ni vichwa ngumu, hawataki kuendana na taratibu za kisheria, hawataki kuendana na amri za serikali, tutawafikia.
Takriban heka 25 tumezivuna kwa asubuhi ya leo. Ni kwenye shamba lililoko ndani ya eneo la wilaya Mvomero, eneo maarufu la Mgeta. Tulipokea taarifa za kiintelijensia kwamba kuna watu wanafanya ulimaji wa bangi kando kando ya huu mto. Tumefuatilia zile taarifa zikawa ni kweli. Tumefika hapa tukiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia na vyombo vingine vya dola. Utaona askari wa jeshi la wananchi wapo hapa, lakini pia tumewahusisha wananchi wenyewe.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.